Na mtazamaji, na wafanyikazi waliokuwa chini ya kampuni iliyokuwa ikikusanya ushuru wa kaunti ya Kilifi wanatishia kuandamana wakilalamikia kukosa kazi kwa miaka 2 sasa licha ya kuendelea kupokea mishahara yao. Wafanyikazi hao zaidi ya 500 wanasema kwamba wamekuwa wakifurushwa pale wanapofika katika sehemu zao za kazi bila ya kuelezewa hatma yao. Na katika makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya kaunti ya Kilifi na kampuni hiyo, kampuni hiyo itatoa huduma za kukusanya ada hadi mwaka 2029. Na kwa sasa wafanyikazi hao wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwaruhusu kuendelea na kazi.
Sisi kama wafanyikazi tuko 500 na tuko all over the county, kuanzia Maji ya Chumvi mpaka Kanagoni. Sasa ni majibu tunataka kutoka kwa Gavana Mung'aro, atuambie kama sisi ni wafanyikazi wake, mbona tuko nje mpaka sasa? Tunakuomba Gavana Mung'aro, hii message unapoipata tafadhali, sisi ni watu wa Kilifi, tulikupigia kura, tulilinda kura zako, na kuna familia nyuma zinateseka kwa sababu ya hili jambo.
County government hiyo inatulipa, lakini tukiingia kazini tunakuta maaskari wamevaa civilian, tunafurushwa, wengine tunapigwa, video tuko nazo, na si leo wala jana. Sasa hii imefika miaka 2 sasa hii tangu tutoke kazini.
We are not threatening anybody, we are not intimidating anybody. Kwa heshima na taadhima tunakujuza kama kazi yetu hatutarudishiwa, tutatoka barabarani tukifanya maandamano mpaka ofisini kwako. Tutaenda kila mahali. Tutaanza Mariakani, Mtwapa, Kilifi, Malindi, Magarini.